Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Karibu sana ndani ya Sports Gear na hii ni PMTV, langu jina ni Muhsin Kimonje. Tunakutana tena ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 11 mwaka 2023 kuweza kuangazia yaliyojiri katika habari za michezo hapa nyumbani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Habari kubwa kwa sasa unaweza kusema mkombozi amefika. Yule ambaye walikuwa wanamtamani lakini aje na wale ambao walikuwa wanawataja hatimaye wamefika kwa pamoja. Nikiwa namzungumzia kocha mkuu wa klabu ya Simba Benchikha, lakini pia amekuja na kocha fitness pamoja na assistant kocha. Hii ni kwa maana yake ni kwamba tayari mnyama wale ambao walikuwa wanahitaji wameshafika, na miongoni mwa kauli ambazo amezizungumza kwamba yeye amekuja kushinda mataji, amekuja kushinda, lakini pia amekuja kwa ajili ya mashabiki kuhakikisha kwamba pia Simba inafanya vizuri hapa nyumbani, lakini pia na mipaka ya nje ya Tanzania. Mechi inayofuata kibarua kizito kabisa ni dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao ametoka kushinda mechi ya ugenini dhidi ya Wydad. Unaweza ukaona ni mechi ngumu kiasi gani. Je, kwa wachezaji ambao wapo Simba, Benchikha kwa kauli zake anaweza kwenda kutimiza, ni swala la kusubiri. Nipo na Sistinho pamoja na Raymond Elias kuhakikisha kwamba tunaweza kuzungumza yale yote ambayo yanazungumzwa kwa sasa katika habari za michezo na burudani. PMBet ndio wadhamini wetu wakuu. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mwenyezi
Naona pale umeotaota siku nyingi hatujaonana.
Mungu. Ni mwema.
Zimeota sasa hivi nywele.
Ameshaenda kupandikiza.
Kumbe zinapandikizwa hizi.
Sasa hivi hapo hapa hapa Tanzania anapandikiza.
Okay. Hongera mzee. Gharama yake?
Gharama yake. Nafikiri alikujibu anaweza kukupa gharama
Pesa ndefu, ni pesa ndefu.
Ni
Ni pesa
yake.
pesa nyingi.
ndefu sana. Yaani hapo ameinvest, ndugu yangu ameinvest.
Kwa nini nikapandikiza?
Na uzuri ni kwamba pesa anazoinvest na alipozitoa mimi nazijua. Na ilikuwa ni website moja ambayo mimi ndo nilimshauri kuitumia, www.pmbet.co.tz. Aliweka jamvi lake pale, akaondoka na kibunda cha kutosha, na sasa hivi namuona mwanangu 16 at least nywele zinaanza kuotaota.
Na.
Na haya ni mafanikio ambayo aliyapata kutokana na kubeti kupitia application ya PMBet.
PMBet.
Kwa na wewe unaweza ukatimiza yale matatizo yako, ukaondoa zile shida ndogo
Kwa mimi nimekwambia nina matatizo.
Kwa hiyo
ndogo au ukatimiza shida
Kwa mimi nimekwambia nina matatizo.
kachukua kipara kama matatizo.
ndogo ndogo.
Kama matatizo.
Kachukua kipara cha mtu kama matatizo.
Lakini inawezekana kwa sababu ni wiki sasa imepita. Bwana sawa, kwa sasa habari kubwa mjini ni mbili. Ni Msuli na Benchikha. Benchikha amekuja amesema kwamba yeye amekuja kushinda, amekuja kuhakikisha kwamba Simba anafanya vizuri, lakini amekuja kwa mashabiki. Kwa namna ambavyo Simba inacheza, ameondoka Robertinho, ningetegemea kuona labda wachezaji wangekuwa na morali mpya zaidi, kuonesha kwamba walikuwa na uhitaji zaidi wa kuendelea kuitumikia Simba, lakini bado hakuna utofauti wakati anaondoka Robertinho na ambavyo ameachiwa Kadena pamoja na Matola. Amekuja Benchikha, wachezaji ni wale wale kwa sababu bado dirisha halijafunguliwa. Anakwenda katika mechi ngumu, mtu ambaye yupo nyumbani ametoka kushinda mechi ngumu dhidi ya Jwaneng Galaxy na ndio mechi yake ya kwanza, I mean. Unaiona sasa hizi kauli za Benchikha zikienda kutimia kwa kiasi hiki kikubwa ambacho amezungumza.
Yeah, nafikiri kitu cha kwanza ambacho kocha anatakiwa kufanya pale anapofika katika nchi yoyote ambayo ni mgeni, kwanza ni kujaribu kuboost hype ya mashabiki, lakini pia kuwavuta kuhakikisha wapo upande wake na wapo upande wa club, na kitu ambacho kinaweza kufanya hivyo ni kuwahakikishia kitu ambacho walikuwa wanakikosa kwa muda mrefu.
Mashabiki, yes.
Klabu ya Simba na almost michezo mitatu, ni almost michezo mitano kama sikosei, haijapata ushindi wowote.
Yes. Ya mwisho.
Kitu ambacho yeye ameamua kwenda nacho ni strategy move, kwamba nimekuja kutafuta ushindi, lakini pia kuwapa mafanikio klabu ya Simba, vitu ambavyo ni nyimbo nzuri kwa mashabiki, lakini pia kwa wanachama wa klabu ya Simba. Kwa nafikiri kwa stage ya kwanza amefanikiwa, lakini tukiwa realistic, kuna kazi kubwa sana anahitaji kuifanya kama kweli anataka kuyatimiza hayo ambayo ameyafanya. Aliwahi kuzungumza Ralf Rangnick wakati anaondoka Manchester United, alisema hii klabu haihitaji minor surgery, inahitaji surgery ile kweli kweli, inahitaji upasuaji mkubwa, na klabu ya Simba haihitaji upasuaji mdogo, inahitaji upasuaji mkubwa kutokana na style of play ambayo amekuwa nayo Benchikha, watu ambao wanapenda kuwatumia.
Sio mdogo mdogo.
Ni muumini sana wa vijana, anapenda sana kutumia watu vijana, na nikienda klabu ya Simba vijana wapo, lakini ni kwa uchache wao, lakini wale ambao mara nyingi wanaenda first 11 mara nyingi ni kuanzia 29, 30s, wengine mpaka miaka 33.
Wapo vijana. Wapo kina Duchu, wapo kina Israel Mwenda.
Kwa unaweza kuona ni kiasi gani anahitaji zaidi ya dirisha moja mawili mpaka matatu ambayo anaweza kukimoldi kikosi cha Simba na kuhakikisha.
Uvumilivu utakuwepo?
Ndo kitu ambacho
Kwa sababu unasema madirisha mawili matatu, maana yake ni misimu kadhaa hiyo.
nataka kugusia hapo. Tumeamua kwenda na Benchikha, tuamini kile ambacho anaweza, tuamini kile project ambayo anaweza akaitengeneza.
Kadilivu.
Tusio watu ile kwamba baada ya miemko, yani watu wa kufanya maamuzi kutokana na miemko kwamba okay, Tuchukulie Benchikha ameenda mechi tatu hajapata matokeo, kunaanza tena kuwa na maswali kuhusiana na kibarua chake. Nafikiri klabu ya Simba kama kweli imeamua kuchukua path ya kwenda na Benchikha, inatakiwa imtimizie yale ambayo anayataka, lakini pia impe muda. Lakini kwenye football, katika kitu ambacho makocha mara nyingi wamekuwa wakikosa ni kupewa muda. Lakini kwangu naamini kama wanaweza kumpa muda na wakampa zile tools ambazo yeye anazihitaji, lakini pia structure ya uongozi, yani zile matatizo ambayo yote akafanyiwa kazi, kwa sababu naamini kuna matatizo zaidi tu ya wachezaji. Naamini kuna matatizo ambayo yanaanzia juu, kama ataweza kuyakamilisha yote, nafikiri wanaweza kaja kuwa moja kati ya vilabu ambavyo vinaweza vikaja kuwatishia.
Sistinho.
Naam.
Benchikha ametua, amekuja nasema kwa kishindo, amekuja kibabe. Nadhani sasa tunategemea kuona rotation mpya ya kikosi. Kwa namna ambavyo, kwa sababu mwalimu mpya anapokuja lazima japo atakutana na watu, atakutana nao, atamueleza bana kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu. Unaona sasa rotation ya kugombania namba ndani ya Simba ikaanza.
Ndio tabia ya mazingira ya mpira wa miguu.
Kwa sababu Kibu aliondoka na Robertinho, I mean.
Kocha mpya
Baada ya Robertinho kuja tu akaambia huyu ndo mchezaji sasa. Watu wakashangaa kutoka Dubai tena.
Hiyo ni tabia ya timu. Kocha mpya anapokuja mara nyingi huwa wachezaji wanaonyesha juhudi ili waweze kupata nafasi kwenye timu yake. Kwa hiyo mimi naamini kwenye hilo kwamba lazima kutakuwa kuna rotations, kwa sababu kila kocha yeye ana type yake ya wachezaji. Aliondoka alikuwa na type yake ya wachezaji, lakini anayekuja anakuwa na type yake ya wachezaji. Sasa wanarudi kwenye uwanja wa mazoezi, kila mchezaji anataka kuonesha kile ambacho anacho. Hapo ndo kocha anachagua kwamba nani niende naye kulingana na style yangu, kulingana na labda walivyo fiti, labda uwezo wao kiufundi ulivyo, kulingana na mbinu zangu. Hapo ndo kila kocha anakuwa na mtu ambaye anaweza kaenda naye safari moja. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho ni possible kulingana na swali lako, lakini kwa upande wangu mimi nafikiri kwa the whole scenario ni kwamba Benchikha ana kazi kubwa sana ya kufanya, kama alivyosema Raymond, ana kazi kubwa sana ya kufanya kuireshape Simba, kwa sababu Simba ni klabu ambayo ilishajiset kwenye class fulani, yani kwenye daraja fulani. Ikideviate kutoka kwenye ile daraja, either kwa kushuka au kwa kupanda, ule utofauti lazima ulete utofauti hata kwenye jamii, kama sasa hivi tunavyoona mashabiki wanavyoisusia timu, vitu vingi sana. Kwa hiyo ana kazi kubwa sana ya kufanya. Fair enough, ana wiki chache tu za kuingia kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo yeye mwenyewe atashiriki recruitment kwenye uwanja wa mazoezi kwenye hizi wiki kadhaa, ataangalia wepi ambao anaweza kaenda nao, wepi ambao hataweza kwenda nao. Kwa hiyo yeye mwenyewe atashiriki recruitment. Na imani yeye pamoja na wasaidizi wake hawakuhemka au hawakuwa na mhemko wa kuchukua hii project ya Simba.
Kusaini.
Walianalyze project wakajua Simba ni timu ya daraja gani.
Kama una kazi unakataa bwana.
Yes.
Hata mimi nikinifuata mimi sinakubali tu, au unasemaje Raymond?
No, no. Kama ni hivyo so professional, so professional na watatimuliwa mapema.
Sasa mambo magumu, kodi imekaribia.
Yaani kama ni hivyo lazima watatimuliwa mapema.
Kodi imekaribia, watu wamekuja mezani, unasemaje Sistinho?
No, haiwezi kuwa hivyo. Yaani kama ni hivyo wataondoka mapema.
Sasa nikikwambia utaniletea au unakwambia ndio nitakuletea.
Lakini no, sasa ndo maana nikasemaje, wakifika kwa sasa hivi pale Simba wenyewe ndo wataangalia kwa namna
Kwa sababu alikuja Zolan akasaini, akasema nataka hiki na hiki, watu wakasema unatuchanganya. Huyu sio mchezaji huyu.
Ndo maana nikasema kama watamtimizia yale anayotaka, kwa sababu yeye tayari naamini alivyoiangalia klabu ya Simba, naamini kuna magaps ambayo yeye ameshayaona na
Na mimi nilikuwa bado sijamaliza kuongea.
Kwa sababu siamini mtu akija kukushawishi atakwambia sitakutimizia.
anaweza
Yaani ndo maana nikasemaje?
hii part ina play part zote mbili, sio kwamba ita play kwake peke yake, ni part ya uongozi pia kuhakikisha wanamtimizia yale ambayo kama hawatamtimizia ndo basi itarudi huko walikotoka.
Na wampe muda.
Kwa hiyo ndo maana nikasema kwamba na uhakika wale watatu ambao wamefika wote na Benchikha, pamoja na Benchikha wote wameanalyze situation ambayo iko Simba kwamba Simba ina mapungufu gani. Mimi siwezi kwenda kama team, kama head coach ambaye tayari na elimu yangu. Yaani siwezi kwenda kuidhalilisha elimu yangu kwenda sehemu ambayo sijaianalyze, sijaichambua, sijaitathmini. Kwa hiyo na uhakika walichukua ule mradi wakauangalia kwamba hii timu ipo daraja fulani, mashabiki wake wana demand vitu fulani, na sisi tunatakiwa tuitoe sehemu fulani tuifikishe sehemu fulani kwa resources ambazo ziko pale, resources kwa maana ya rasilimali wachezaji, rasilimali miundombinu, viongozi, yani kwa mazingira yaliyopo pale sisi tunaweza tukamatch tukaitoa sehemu hii kwenda sehemu nyingine kutimiza zile demand za wale mashabiki, demand za taasisi, demand za mpira wa Tanzania. Nafikiri wamefanya hivyo vitu vyote, wana uzoefu wa kutosha. Nimeona kwa pamoja wamezunguka kwenye timu karibia sita, yani top, yani zile timu ambazo ni top kwenye ligi tatu tofauti, ligi ya Tunisia, ligi ya Algeria, ligi ya Morocco. Morocco amepita Raja, amepita Berkane, kule vile amepita CR Belouizdad, amepita USM Alger, si ndivyo? Tunisia pia kuna timu pia ambayo ni kubwa, Club Africain, ambayo sisi tunajua ilicheza hapa na Young Africans, si ndivyo?
Yes.
Hizo zote ni timu ambazo zina profile ambayo inafanana au inakaribiana na Simba, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabla ya kuchukua project ya Simba alianalyze, akaona anaweza kafiti kwa namna gani pale Simba na pengine anaweza kaenda nao. Kitu kizuri ni kwamba anakaribia dirisha la usajili. Kwa hiyo yeye mwenyewe atashiriki ile recruitment kwamba nani niende naye, nani nisiende naye. Kwa nini nisiende naye? Pia hizo kwa nini lazima zitazingatiwa. Kwa hiyo naamini kama ameikubali project, ina maana kafit kwenye project, ana imani anaweza
Na sioni Simba ikifanya usajili wa wachezaji zaidi ya watano katika dirisha dogo.
Kwa nini uone?
Dirisha ambalo linahitaji kuadi wachezaji kadhaa, kwa sababu tutakuja tumlaumu. Nadhani katika dirisha ambalo Benchikha zaidi atakuja kupewa nafasi ni dirisha kubwa. Na kutokana pia na mikataba, kwa sababu ni sehemu ambayo watu na mikataba mirefu bado, kuwavunjia mikataba wachezaji zaidi ya watano sita sio kitu kidogo.
Nafikiri pia kwamba vilabu vingi huwa havifunguki sana kuuza katika dirisha hili dogo la muda mfupi.
Ni tabia dirisha dogo, kwa sababu dirisha dogo ni kuimarisha.
Ndio. Yaani sehemu ambayo imepungua kidogo unaongeza.
Na tabia ambayo ya mchezaji ambaye anashauriwa au tabia ya wachezaji ambao wanashauriwa kusajiliwa dirisha dogo ni wale ambao una uhakika huyu ni anaingia Sio unamsajili mtu ndani ya miezi 6 anajitafuta miezi 3.
akija anaingia moja kwa moja.
Kwa hiyo nafikiri Simba watazingatia sana hivyo vitu, kwa maana kwamba kama watafanya recruitment wafanye kwa namna gani, lakini pia malengo yao na Benchikha yakoje. So kocha akafika juzi, malengo yake ndani ya muda mfupi unataka umbanie malengo. Nafikiri kama ni yes ni demand ya taasisi kubwa, wanahitaji mafanikio haraka, mashabiki wake wanahitaji mafanikio ndani ya wiki moja, lakini wanatakiwa waangalie namna. Kitu ambacho pekee labda kwenye muda mfupi ambao naona anaweza akaenda kurekebisha, sio mbinu wala ufundi wa kitu chochote kwenye uwanja wa mazoezi, ni kwanza kwenda kubadilisha mentality ya taasisi. Yaani Simba wachezaji, mashabiki sasa hivi morali ipo chini kwenye kila kitu. Shabiki kuhamasisha wachezaji, morali yao ipo chini. Mchezaji kwenda kucheza, morali yake ipo chini. Kwa hiyo kwa wachezaji na uhakika mtu ambaye anaweza kwenda kufanya ni kocha mkuu. Kwa nini kocha mkuu? Yeye ndo ni kama manager wa ile group. Sasa hao una manage group ambalo halina ile winning mentality, ile fighting spirit, morali yao ipo chini. Kwa hiyo naamini kazi ya kwanza ya Benchikha, yaani kazi ya kwanza sio mbinu wala ufundi. Yes, hivyo vitakuja, lakini kwa kuchukua muda mrefu. Kazi ya kwanza ni kwenda ku act. Wewe ni manager, wewe ni leader kwenye pro license, sidhani kama na pro license kwenye CAF, labda CAF A license, ndivyo mlifundishwa leadership na management. Hapo mshasoma mbinu, sijui kwenye B huko, sijui kwenye sasa ile unaenda ku apply vipi kwenye mchezo mikubwa. Una mchezo wa Jwaneng Galaxy mbele yako, una michezo ya ligi ambayo yote mashabiki wa Simba wana demand kwamba si tukashinde, si ndio?
hawaji,
Yes, wanahitaji ushindi ili waje, si ndio?
Na nakwambia hawaji.
Yes, kwa hiyo naamini ndani ya muda mfupi kitu pekee ambacho anatakiwa kirudisha ni ile morali ya ushindi kwenye timu. Kwa hiyo naamini ni kitu ambacho anaweza kaanza nacho, pengine mbinu na ufundi zitachukua muda mrefu, ikiwemo muda wa recruitment hapo katikati.
Nafikiri pia mtu katika watu ambao wamefika nao, wamefika na kocha msaidizi, na kocha wa viungo bwana Kamal Janani, ambaye nafikiri pia katika watu ambao ni crucial sana katika kuhakikisha Simba inakipata kitu ambacho anakitaka ni bwana Kamal Janani.
kocha wa viungo,
Kulikuwa na tetesi nasema Adel Zani anaweza karudi, lakini naona Simba wameona kwenda na wameamua kuopt kwenda na option ya tofauti ya bwana Kamal. Kitu ambacho anatakiwa ni kuhakikisha ana inject fitness katika wachezaji wa klabu ya Simba, kwa sababu wameonekana hawana fitness na kila mechi wamekuwa wanacheza ni kama wako mazoezini. Nakumbuka kuna interview alifanyiwa, kuna mmoja kati ya shabiki anasema wachezaji wanacheza kama wametoka gesi, yani hawana hawana kutaka mchezo.
Hawaeleweki.
Kwa nafikiri inaweza naye Kamal
Wanakwambia wanakimbia kama bata.
Lakini pia kocha msaidizi naye
ni sehemu, ni part pia, yes.
Zemit pia ana kazi kubwa ya kufanya, bwana Farid Zemit ambaye naye pia profile yake ni kubwa, amehudumu kwenye mpira wa Afrika zaidi ya miaka 15. Mara nyingi amehudumu kama assistant manager au kama caretaker, lakini pia ameshawahi kuwa chini ya Benchikha, japo ilikuwa kwa michezo 10 tu, lakini washawahi kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo unaweza ukaona Benchikha inawezekana kaendo amesuggest kwamba anamhitaji fulani kuhakikisha Tunakamilisha.
mambo yanaenda.
Sasa kama alivyomsikiliza kumtafutia watu ambao anawataka afanye nao kazi, basi hata pale atakapowataka wachezaji fulani na matakwa fulani, uongozi usianze tena kujikuna kichwa. Namtaka fulani, weka mchuzi, fanya kile linalowezekana kuhakikisha unampata yule mchezaji, kwa sababu klabu ya Simba imekuwa ikihesitate sana kwenye kufanya usajili. Na kukumbusha Atola yao Simba alishamuona na alishafika mpaka pale, Aziz Ki washafika mpaka pale, Zongrani walishafika mpaka pale. Kwa unaweza kuona walikuwa hesitant. Kama Benchikha atawaambia namtaka fulani, nafikiri inatakiwa wawe front ili kuhakikisha basi wanampa kila tu. Sisi kama atakuja kufeli, kulaumiwa awe ni kocha.
afeli yeye, Na akiwaambia huyu simtaki wakubali.
Wakubali.
Wasiseme tena huyu wa mashabiki.
Aingie kwenye mfumo, ingia kwenye mfumo wake.
Huyu aingie kwenye mfumo, ingia wewe. Yale yale tena tunarudi kule kule.
Nafikiri kuna sehemu Simba amejifunza kitu na
Issue sio kujifunza, unajua shida hizi timu zetu kuna muda zinafikiria kwamba sasa nikimwachia huyu itakuwaje?
Hivi niwaulize swali Raymond pamoja na Muhsin Kimonje. Kitu gani?
unaweza kukuta Kimonje
Yes, sawa, whatever, Muhsin sijui Kimonje. Kitu gani kimetumika kama kigezo cha Benchikha kwenda Simba? Qualification, experience, qualification kwa maana elimu yake, experience kwa maana uzoefu, lakini tatu labda mafanikio, si ndio?
Hiyo lazima imate ya kwanza kwa sababu huwezi kuja pale bila kuwa na elimu. Yes.
Kati ya hivyo vitu vitatu ni kipi? Au kama ni vyote kwa pamoja, au imekuwa Benchikha na sio mtu mwingine kwenda Simba? Yaani kitu gani
Kwanza lazima qualification ihusike.
Aha.
Kwa sababu kukaa pale tu lazima uwe na vigezo.
Cha pili,
Experience pia ya soka la Afrika.
cha tatu.
alichukua kombe mbele ya
Lakini Simba mnajiitaga, wanajiitaga Lunyasi.
Wanajitaga Lunyasi ndio.
Staili yao, falsafa yao ni ipi ambayo imemteua Benchikha?
Sasa kuna muda lazima watu wabadilike. Falsafa kuna muda inabidi ibadilike tu.
falsafa ni kama imepotea mpaka sasa.
Kwa hiyo Simba imekubali kuingia kwenye falsafa za Benchikha.
Kuja kuitafuta tena. Hakuna namna.
Sidhani kama yeye
Wasije wakampa kile kipengele cha kulipa.
cha kwamba mkataba ukifanya
Yani lazima ulipe. Ulipe kisasi.
azita.
Sijasema tano, nasema ulipe kisasi. Inaweza ikawa kwa Jwaneng, kwa Jwaneng Galaxy.
Sasa
Wanasemaga ni wanasema kocha wa Simba na Yanga unaweza kufukuzwa baada ya mechi ya Simba au Yanga.
Sasa wasije wakampa bana, tukutana huyu jamaa tunataka goli 5 zirudi pale.
nafikiri mpira wetu unatakiwa kumove past kwamba
Yani ndio hicho, kwa sababu hata Robertinho sidhani kama wangemwacha zile siku kadhaa, hata kama kuja kumfukuza mbele hapa, wewe mechi na Mungu angepata matokeo uongo. Huwezi jua ya Mungu mengi, kwa sababu yeye hakufungwa mechi na amefungwa mechi na Yanga.
Kwa hiyo wote kwa pamoja mmekubaliana kwamba swali langu
bahati mbaya ni kwamba unaishi bila kujua kesho.
Timu zetu yani hazitaki uvumilivu.
Yaani
hazitaki.
Hazina uvumilivu. Yani zinaamini kwamba kufungwa na huyu hatuna tena kocha hapa.
Kwa hiyo wote kwa pamoja mmekubali kujibu kwamba Simba haina falsafa, ile imekubali tu kwa sababu ya uzoefu, experience na
lakini experience, lakini pia kitu ambacho kimewashawishi zaidi ni kuchukua kombe mbele ya Young Africans
mafanikio.
Na mafanikio ni muhimu pia na mata.
msimu uliopita. Sababu alienda RS
Yeah.
Lakini how?
Berkane hakuonesha uwezo huo ambao alionyesha.
Yaani kuna kitu unajua kwa nini nimeweka aka kaswali? Kuna sehemu mpira wa Tanzania unatakiwa utoke, sio kwenye vilabu, sio kwenye national teams. Nimeona kwenye national teams kuna vitu wanajitahidi, kwa sababu nimefuatilia kwenye mashindano haya ambayo yanaendelea ya vijana ya CECAFA.
Yes.
Nimeona post match press conference ya kocha Habib Kiondo, lakini pia nimeona Habib Kondo, lakini pia nimeona press conference ya kocha Xavi yule ambaye yupo na timu ya Zanzibar ya vijana, nafikiri ya taifa kwa ujumla ya Tanzania. Kati ya hivyo kwenye hata ya Simba nafikiri. Kati ya vitu ambavyo wameviongelea, wamesema kuna baadhi ya vitu vimejirudia. Kwa hiyo naamini Oscar Mirambo kuna vitu amevipandikiza kwa makocha wa vijana. Kwa hiyo tayari ni falsafa. Lakini kwa Simba na Yanga bado sijaona kwamba ili aajiriwe Nabi, ili aajiriwe Gamondi, ili aajiriwe Robertinho, ili aajiriwe huyo Said Benchikha, kuna kitu kinatambulisha Yanga na mtu fulani.
Benchikha.
Mfano Barcelona wao wana falsafa zao, si ndio? Madrid wana falsafa zao. Ili uwe kocha wa Madrid hauwezi kuchukuliwa Guardiola. Yaani lazima ufanane na ule mpira wa Madrid, Mourinho like, Carlo like, si ndio? Arbeloa like, Xabi Alonso like, umeona? Lakini sio Guardiola like kwenda Madrid. Na kuja Barcelona sio mtu kama Mourinho like, umeona? Ndio maana Mourinho wakati tu, unajua Mourinho ashaikuwa kocha msaidizi Barcelona. Wakati tu ni kocha msaidizi pale mazingira yalimkataa.
Akaona hapa siwezi.
Hapa siwezi, ndio maana akatimka, si ndivyo? Sasa ni kitu gani ambacho kinatambulisha identity ya Simba, identity ya Yanga?
Nadhani tuna muda, tunahitaji muda kwenda huko.
Yes.
Tunahitaji muda kwenda huko.
Falsafa zao ni zipi na zinaweza
Tunahitaji muda kwenda huko.
Nafikiri
Kwa sababu si
zikapatikana vipi?
vilabu vyetu vimekuwa vikirely kwenye uwezo wa mwalimu kuwapeleka kule kwa yeye anakoweza kuwapeleka, na imekuwa hakuna.
naamini, alafu nadhani na profile pia waga zinatudanganya sana kwamba huyu, yani profile yake huyu, huyu atatufaa sisi.
Cause ndio maana kocha anaweza kaletwa akafukuzwa.
Yaani tunaamini kwamba ile profile inakuwa ni sehemu pia ya wao huko.
Ndio maana nikasema naamini vilabu vyetu vinaamini kwamba uwezo wa kocha ndio utatupeleka huko tu. Yaani atakapotupeleka yeye sisi ndio tunaenda huko.
Zitapigwa pasi goli
Basi kama ni hivyo,
Ndio maana
itatupia, yes.
anaweza akaja Tanzania Guardiola, anaweza akaja Tanzania Mourinho,
unaweza kukuta timu,
Na akaondoka.
anaweza akaja Ferguson akaondoka bila mafanikio.
ndio maana unaweza kukuta timu zina struggle sana na wachezaji, na kuna muda tu yani tunasema tu, kuna muda tu tunasema oh timu ina struggle, lakini hata wachezaji tunawachanganya.
Tukileta Mourinho hapa tunamvumilia bwana. Tunamvumilia.
Kumbuka mpira anaocheza Robertinho, anaocheza Cadena, anakuja kucheza Benchikha, ni mipira mitatu tofauti kabisa ambao wachezaji wanatakiwa kucheza ndani ya msimu mmoja.
Leo tarehe ngapi? 28?
28.
Simba anacheza tarehe ngapi? Tarehe 2. 29, 30, tarehe 1. Ana siku tatu.
Unahisi kwamba ata inject mbinu?
Ana siku atuende hapo, ana siku tatu.
Pale inapigwa pigwa objective, Objective.
Ana siku tatu. Nachokuja kukiona mimi kikosi cha Simba akiende kubadilika.
Of course, lakini mentality tunategemea, yes, tunategemea kwa Simba kitakachobadilika, na kisipobadilika tutamuuliza mentality.
Yaani akiende kubadilika. Itakwenda kubadilika labda mentality ya wachezaji kuwabadilisha tu kwamba kisaikolojia kwamba tubadilike. Siku tatu utabadilisha nini? Amefika leo tu hotelini hajapumzika.
Mentality.
Mentality inatakiwa lazima ibadilike.
Ana masaa machache atoke hotelini aende Bunju.
Isipobadilika basi tutaona bado Simba kuna tatizo.
Akifika Bunju atulie tulie kidogo, saa 10 hiyo hapo. Jioni au kesho Simba inaweza kaanza safari.
Of course.
Kesho kutwa atakuwa yuko kule.
Tegemea chochote.
Mimi nadhani tumpe muda tu. Hata kitakachotokea katika hatua hii ya makundi.
Of course kila mtu lazima anahitaji muda, lakini kuna baadhi ya vitu
Na kumbuka baada ya mechi hiyo anakwenda kwa Wydad. Anaenda Morocco, au tena Tanzania anaunganisha.
hiyo mechi ya Wydad ina motivate. Yaani hiyo mechi ya kucheza dhidi ya Wydad ni motivation tosha kwa wachezaji kwamba
Hiyo ya Wydad nadhani ndio mechi ambayo tukaanza kuona kuna vitu vime motivation, kumbuka ameumia, hakuna motivation huko.
unakumbuka mechi walicheza na Al Ahly.
Tutajuana huko huko.
Ile mechi Simba ilishaanza kuwaunga. Sijui unanipata? Lakini mechi aina ya mashindano ikawa ina motivate to perform. Ndio maana uliona performance bora sana ya Simba kwenye mechi mbili za Ahly.
Sasa ile siku kwa kuna viongozi afu ile ina hela.
Umeona motivation tayari ndio hicho nilichokuwa
Hela nyingi. Ndio hicho hela nyingi. Sasa wewe mechi ya Namungo ina hela.
Sasa hivi ubaya ni kwamba inasemekana kwamba sasa hivi hata yule mzigo wa nini bonus zile, yani sasa hivi yani ile
Haujaingia. Na Simba ujue ndio wana wako makundi lakini hajashinda mechi yoyote ujue.
labda kama hichi kikao cha juzi ambacho nitamtafuta baadhi ya mchezaji atakuja kutuambia, lakini hela zile kwamba mkishinda mkifanya hivyo huwa kuna mtei nje, na wachezaji wetu wameshakuwa na hiyo mindset kwamba mnaidiwa eti wana perform kuliko ambavyo walikuwa wanatakiwa kuperform kawaida, na hicho kinakosekana.
Hata mimi ukiniambia
Kwa hiyo kwenye kuhitimisha kwenye mjadala huu wa Benchikha na Simba, na mimi nafikiri tuchukue engo moja tu kwamba ili Benchikha aweze kufanikiwa, bado pia Simba kulikuwa kuna madhaifu ya benchi la ufundi lililopita. Moja, udhaifu wa kwanza match analyst, kwa sababu mimi siamini kama Robertinho alikuwa anafeli mwenyewe. Kama kimatch na Benchikha basi watafanikiwa wote. Lakini kitu cha pili ni ile recruitment system. Mfano anayefanya recruitment ni nani?
So wanaajiri scout, wanaajiri
Chief Scout, si ndio? Asipomechi na Benchikha bado Simba, yani hao watu wawili, Chief Scout ambaye atadili na masuala ya recruitment, nani aingie nani atoke na kwa nini. Lakini pia na match analyst, nikamwangalie nani, niangalie nini na kwa nini. Umeona? Niangalie nini kwenye timu yangu na kwa nini. Umeona? Niangalie nini. Umeona? Hivyo vitu viwili visipomatch na Benchikha bado matatizo ya Simba bado kwa asilimia kubwa yatakuwa bado hajatibiwa.
na uongozi usiposeto,
Sawa bana. Uongozi sasa tufanye nini sasa? Bwana turudishe nyuma tena.
mambo mengine yanaendelea.
Nataka turudishe nyuma. Tushamaliza mambo sasa hivi ya Simba.
Huyu sikatoa vigezo. Huyu kataja vitu ambavyo ni ndani kwenye timu.
Tushasema tumpe muda.
Mimi naongelea sasa wale ambao wanaiongoza timu, uongozi.
Wanaiongoza timu. Ila tumeona juzi mikono ilikuwa hivi, yani kwamba wako serious sasa hivi. Hatuna muda wa kupoteza, ni kwamba wewe.
Kaka, usiamini vicheko.
Brother, nimeona hadi Daleka anaombewa.
Yani wewe, yani hivi watu naomba kabisa.
Usiamini vicheko.
Vicheko vipi?
Usiamini vicheko.
Watu leo tumeshikana mikono.
Zile ni picha zimepostiwa Instagram brother.
Lakini picha tunaassume kwamba zilikuwa kwenye action.
Purposely. Purposely kwa Instagram.
Zilikuwa kwenye action. Nimeona mwamba alikuwa kabisa anasikiliza vizuri.
Na ubaya ni kwamba
Mara ngapi tushawahi kuziona?
Nimeona mwamba anasikiliza kwa makini.
ubaya ni kwamba mpira uchezwi Instagram.
Bana, unaona ninachozungumzwa hichi?
Watu watakuja kuona
Ambia ndiyo mkuu. Sawa, tubadilike.
Wiki moja kabla walifanya vikao kama hivyo. Uwanja wa Benjamin Mkapa kwa to prove wrong. Kwa hiyo homework iko
Mimi naamini mpira udanganyi, dakika 90 zidanganye.
na uchezo
Mwisho wa siku bado.
na muda ndio hukumu sahihi.
Masaa machache alafu siku hiyo bana, bahati mbaya ni kwamba anaanza mnyama naye saa 1, wananchi nao wanashuka dimbani. Kwa hiyo kitakachotokea kule kitaenda kumotivate na kile kilichotokea kule alianza yule.
kinafananishwa na hizi mambo za kufananisha hizo zinafukuzisha watu kazi.
Kwa sababu ujezi timu ni kama kuna muda zinaangalia amefanya nini.
Kati ya vitu ambavyo upande mmoja lazima uwege chini, kati ya hizi pande mbili ni kujifananisha.
Unaona ndoto.
Wewe kwa mfano, lakini msije mkanukuu, kwa mfano ikatokea Simba ametoka sare kule saa 1, unadhani mechi hiyo kama ilikuwa imewekewa 25% za kumotivate itaongezwa?
Yanga kashinda. Bonus ya Simba.
Unaona? Au akitokea mnyama akashinda, niambie nini kitatokea kwa Mkapa saa 1?
Muda utaamua.
Muda utaamua. Bwana, habari nyingine kwa sasa mjini ni kuhusiana na Baka Day. Msuli, utavaa msuli Sistinho? Maana nikiangalia mwili wako.
Yanga ndo wameambiwa pale.
Sasa nimekuuliza ukiambiwa uvae utavaa msuli?
Kila si tupo pwani.
Lakini hiyo siku ni maalum kwa Baka Day, na hizi ni timu, hizi ni mechi za kimataifa, ni kwa ajili ya nchi.
Mimi msuli always navaa.
Yaani sio sababu kwamba kwa sababu wewe hauna timu, kwa sababu timu yako Taifa Stars basi usivae. Hiyo ni mechi ya kimataifa. Ndio maana hata mama alikuwa anaweka mzigo.
Msuli nitavaa. Mimi msuli nitavaa kwa sababu ni kawaida yangu, nikiwa ghetto navaa msuli. Umeona? Nitavaa.
Utavaa.
Lakini
Kwenda uwanjani? Hiyo yani uwanjani hata ukienda
uwanjani mimi si shabiki wa soka, lazima niende.
na msuli.
Lakini yes, lakini kitu cha tofauti ni kwamba naendelea kujifunza kwenye hizi department za Young Africans, ubunifu.
Yeah.
Kati ya vitu ambavyo mimi nilikuwa na videmand binafsi, sijui kama mashabiki wengine walikuwa na demand kama mimi, ni ubunifu kutoka kwenye taasisi hizi.
Yes.
Unajua Simba na Yanga kila kitu ni hela. Yaani ukiona sura ya mtu pale ni hela, ile nembo pale ni hela, ile jezi pale ni hela.
Yeah, ni kubwa.
Sasa namna gani unabadilisha kila unachokiona kwenye neno Yanga kuwa hela?
Kwa hela.
Kwa hiyo naona sasa hivi kuna namna ile department ya sijui ni department ngapi zinashirikiana, kwa sababu pale lazima kuna muunganiko wa wanachama, media. Kwa hiyo naamini upande wa Haji Mfikirwa, upande wa Ali Kamwe, lakini pia kushirikiana na viongozi na watu wa marketing.
Lakini mwanasheria wao pia.
Yes, na watu wa marketing.
Na watu wa marketing, yes.
Sasa sijajua kama watu wa marketing ni wa ndani au wa nje, kwa maana ya kwamba wanashirikiana na mapiara gani.
Yeah.
Nimeona kuna vitu vya tofauti sana wanatulisha, na pengine tunajifunza na tunaendelea kujifunza zaidi. Pengine kama nchi tunaweza tukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwenda sehemu nyingine.
Kwenye dunia ya kisasa mpira wa miguu sasa hivi ni biashara, na kila unachotakiwa kukiona kwenye mpira wa miguu lazima kiwe ni hela. Mchezaji ni hela, inategemeana utamtumia vipi kwenye haki za matangazo, labda kwenye nini, kila kitu ni hela. Kwa hiyo kila unachokifanya, event yoyote ni hela. Ndio maana unaona sasa hivi event nini ni mechi ya Ahli na Yanga, lakini wenyewe wameshaifanya kuwa hela kupitia hiyo mechi tu, kupitia jina la mchezaji hiyo mechi watu wamepata milioni 40.
Yanga. Watu wamepata hela.
Lakini mimi naamini zaidi kila kitu kuelekea kwenye hiyo event bado ni hela.
Ni hela.
Sasa ni homework kwa karibia kila club, kwa karibia kila taasisi ambayo inahusiana na masuala ya mpira, ili kutoa mpira wetu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naamini wanatakiwa waumize sana akili zao kufikiria zaidi kibiashara, kwa sababu mpira sasa hivi ni biashara ili uweze kufanikiwa. Uongozi huu wa TFF umefanikiwa kwa sababu vitu vingi sana vimekuja kubadilisha mpira kupitia hela, mfano haki za matangazo, udhamini mkubwa. Umeona mpira umebadilika kwa sababu hivyo vitu.
Wa Azam, yes.
Timu za mkoani sasa hivi zinapanda ndege, imagine. Kwa hiyo mimi naamini ili mpira wetu uweze kutoka chini ni watu waendelee kuumiza akili, lakini pia kufanya outsourcing.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo Young Africans wamefanikiwa ni kutokukumbatia vitu wao wenyewe. Yaani sio kiongozi unakumbatia kila kitu mwenyewe, unafanya una outsource. Mfano biashara ya jezi. Kwenye biashara ya jezi kuna washirika kama watatu. Kuna mtu wa kwanza ni mtu ambaye amechukua tenda ya kit supply, si ndio? Mtu wa pili ni mtu ambaye amepewa tu kazi yako ni kudesign. Yaani wewe husiki na kusupply, si ndio? Umeona?
Wewe tuletee mezani tuchague.
Umeona sasa, imagine kuna kit supplier, kuna mtu wa kudesign.
Ipi tutoe?
Umeona? Sasa hizo outsourcing, yaani ku outsource majukumu, kutokukumbatia majukumu, wawape na wengine. Wawape watu ambao ni professionals. Nafikiri ndio kitu ambayo Young Africans wamefanikiwa. Kwenye media timu yao kuna watu wa sampuli tofauti tofauti ambao wameweza kuifanya media kuwa biashara. Umeona? Kwenye ukienda tena kwenye uongozi, wana watu wa sampuli tofauti ambao wanaweza kufanya mpira kuwa biashara. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze taratibu, tunaweza tukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Raymond, Baka Day imeenda haijaenda?
Well, nafikiri mpaka sasa kuna zile glimpse ya kuonyesha kwamba inaweza ikawa ni moja kati ya inaenda kuwa na mafanikio kwa sababu
Na watu walikuwa wanajiuliza tutakuja na nani safari hii, mechi hii ngumu kweli kweli.
na watu wengi waliamini kwamba itakuwa Pacome Day kutokana na performance aliyoonyesha dhidi ya CR Belouizdad, lakini Young Africans wameamua kuflip na kwenda na Baka Day, na katika kwenye kuflip huko wameenda kutoa darasa huru kwa mpira wa Tanzania na kwa mpira wa Afrika kwa ujumla.
Kwamba tunao wengi.
Nikukumbushe tu Young African msimu huu tu wametoka kuingia mkataba wa zaidi ya milioni 900 na kampuni fulani ya insurance ili kuhakikisha inaweka walau milioni 300 kwenye kila mwaka katika kuwapa tuzo wachezaji.
Wachezaji.
Lakini hizi ndani ya siku 7 imeingia mkataba wa milioni 40 ndani ya siku 7 imeingia mkataba wa milioni 40.
Mkataba siku 7.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani Yanga wana flip the coin na kuhakikisha mpira modern football, utazungumza tactics, utazungumza nini, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa pesa. Pesa inatatua matatizo mengi sana kwenye vilabu, na Young Africans wamejitanabaisha kuwa ni moja ya vilabu ambavyo vinajua sana kuzikusanya pesa hizo. Lakini pia kwenye hivyo hicho pia wame inflict kitu cha utamaduni wa Kizanzibari, wame inflict kuvaa misuli, of which pia nobody expected. Yani kwenye kila kitu wanachofanya na kila wanachokifanya kuna ubunifu.
Na nasikia imeanza kupanda bei.
Kwa haitawagusa tu mashabiki wa Yanga, inaenda kugusa hadi wale wanauza vikoi, wanauza misuli, watu wanapiga picha sasa hivi. Kwa unaweza kuona mpira unaendelea kukua na mpira unamgusa kila mtu. Unaweza kuwa sio shabiki wa mpira lakini msuli unavaa. Kwa unaweza ukaona ni njia tofauti tofauti ambazo wanajaribu kuona ubunifu, lakini pia wasisahau ndani ya uwanja. Yaani okay, kusanya pesa, fanya nini, usisahau
Hii ni mwisho wa siku kwenye pitch.
majukumu ambayo unatakiwa kwenda kuyafanya. Baka Day Asiende kuwa na pressure kwa sababu Ni siku ambayo imepokelewa kwa sababu mtu
ni siku yake. Nadhani mtu pekee ambaye aliweza kuprove siku yake ni Max tu mpaka sasa.
Max
Max aliweza kutupia, alishindwa ili
Mechi anakamia sana mwisho
Mimi nafikiri tunatafsiri vibaya. Ikiwa Baka Day ndo anatakiwa akaperform.
Sio kuperform, yani unajua kuna ile pressure kwa sababu kila mtu anakutaja wewe.
Jina lake. Yaani isiwe pressure.
Inategemeana na yeye anapochukua.
Yes, ndio hicho tumesema.
Tunapotafsiri kwamba tunahitaji, tuna demand zaidi kwake akaonekana Yeye akichukulia positive.
Ni siku yake. Ni siku yake, si ndio hivyo akichukulia, yani yeye kama mchezaji mkubwa ndo akaprove kwamba ni mchezaji mkubwa, ni vitu vya kawaida.
Asicheze kwamba
Imagine wewe sasa ukipewa Sistinho Day.
Asifanye kwamba oh jamani nimepewa Baka Day.
Yani
No, yeye aende akacheze mpira wa miguu, kitu
Yani the way anavyocheza kila siku akatoa 100% yake ya uwezo.
KMKM, kitu ambacho amekifanya kwa Young Africans msimu uliopita, amefanya msimu, amefanya kwa timu ya taifa. Asiende kuwa tofauti kwamba kwa vile leo ni siku yangu sijui natakiwa mtu akiruka juu na Juu kushingo.
Naruka naye.
Acheze kwenye basics ambazo anaelekezwa na mwalimu. Lakini pia Young Africans in general inatakiwa waje na system ambayo inahakikisha inaweza kuwapa matokeo sawa. Tumeona alivyocheza CR Belouizdad na Gamondi anajaribu kupishana nao, lakini kuna makosa ambayo aliyofanya katika siku ambayo rest defense yao ilikuwa poor kwangu. Nafikiri kwa ni moja kati ya siku ile, kwa sababu waliconcede almost magoli mawili ya counter attacks. Kwa hiyo nafikiri idea
Hakuna kuwa poor, yani ni issue ya kwamba mpinzani anapata nafasi anaitumia. Kwani Yanga kashinda tano kwa namna gani?
Ngoja ni
Si magoli kama yale Sistinho?
Nafasi zinatengenezwa.
Yeah, kwa sababu Yanga alikuwa ameenda akashajisahau dakika za mwisho za kipindi cha kwanza, anatafuta kusawazisha, akakosea, watu wametumia.
Nisikilize. Yaani ninapozungumzia Nafasi haitokei, nafasi inatengenezwa na kila system ina structure play.
Wawili kwa wawili.
Na structure play goli wanalo wale magoli walioconcede sio kwamba wote waliconcede wakiwa wanaenda kukimbiza goli. Kuna goli ambao walifungwa kwenye ile goli la mwisho, unaweza kaelewa kwamba timu ilikuwa inajaribu kucompensate kwamba Lakini kipindi cha kwanza kuna goli imepigwa ya counter attack.
La kipindi cha kwanza au la tatu? Yeah, goli la pili. Dakika za nyongeza zile.
Lilizaliwa kutokana na move
Ya kwao wenyewe wameenda, wamekosea, watu wamechukua wakapiga counter attack.
Katika vitu ambavyo Yanga siku ile rest defense yao ilifail. Yanga Kati ya rest defense bora zaidi.
Tukubali tu. Walicheza, walifanya kila kitu, lakini mwisho wa siku matokeo hayakuwa upande wao. Wamheshimu mpinzani, nafasi bado wanayo.
Makosa yanatengenezwa, hayatokei tu out of nowhere. Kuna mtu anakulazimisha kufanya makosa.
Na ndio mpira huo.
Yanga walilazimishwa.
Huwezi kufungwa bila kufanya makosa.
Nisikilize basi.
Au sisi sio kweli?
Nisikilize.
Na mpira wa miguu ni mchezo wa
Unalazimishwa kufanya makosa. Yanga walilazimishwa kufanya makosa na wakaadhibiwa kutokana na makosa.
Basi.
Ndio maana nasema kwenye mechi hiyo waje na structure ambayo itawafanya kuminimize makosa, kwa sababu obvious makosa yatatokea.
Lakini mimi natamani kuona Yanga wanabadilika.
Kocha atoe
Natamani kuona Yanga wanabadilika wanapokuwa wanacheza ugenini. Wakicheza yani kama wako nyumbani.
Hiyo ni point ya msingi sana.
Sana natamani kuona kwa sababu na kama nadhani Yanga kama kwanza watazari kubwa, huenda isingetokea kile ambacho kimetokea.
Kwa sababu ukiangalia kwa ile Belouizdad wao
Yaani Wao walikuwa kama wako ugenini yani.
Ndio namna walivyokuwa wanafunga nafasi, wanazuia Yanga, then wana react kwa Yanga.
Wanatulia.
Nafikiri ile ndio ilikuwa inaonyesha kwamba utofauti. Unajua mashindano ya Champions League hasa group stage yanakuja kuamuliwa kwa alama, si ndivyo?
points.
Na sio magoli zaidi.
Yeah.
Magoli labda ni mkilingana alama. Sasa wao walifanya calculation nzuri kwamba ili tuweze kuchukua hizi pointi tatu kabla ya kujibiwa kwa magoli.
Tuache tu.
Tuache tu define vizuri moment, sio tuache.
Wacheze. Tuache wacheze.
Tu define vizuri moment. Wao wana quality kubwa sana wakiwa na mpira. Si tukifunguka wata exploit nafasi zetu na kutufikia kirahisi. Lakini sisi tukibana nafasi wao watalazimika kufunguka zaidi ili watufungue sisi. Nyakati hizo wao wamefunguka zaidi ili watufungue sisi, kwa sababu kuna kanuni mbili kwenye mpira wa miguu mkiwa mnashambulia, principles za uchezaji wa mpira wa miguu. Mkiwa mnashambulia mnatanua uwanja. Mkiwa mnashambuliwa nyie ndio mnafinya uwanja. Kwa hiyo Belouizdad wali define vizuri moment ya kufinya uwanja wakiwa wanashambuliwa ili mpinzani wao atanue. Wakati mpinzani wao katanua uwanja, wao ndo wakareact. Sasa ndo utakuja kwenye point ya Raymond kwamba walikuwa na Yanga ambao walikuwa wametanua uwanja mara nyakati nyingi walikuwa na poor rest defense. Kwanza rest defense ni nini? Rest defense ni ile muundo ambao unauacha ukiwa unamiliki mpira. Yanga wanamiliki mpira, wametanua uwanja. Rest defense ni muundo waliouacha kwenye mistari yao miwili ya nyuma, si ndivyo? Ambao muundo ambao unaweza kuconcede au kuto concede counter attack. Kwa hiyo naamini kati ya vitu ambavyo walifanikiwa siku ile Belouizdad ni kwanza kugundua tunaweza tukaiamua vipi mechi kulingana na quality ya Yanga. Wakameza ubora wa Yanga, wakatumia madhaifu ya Yanga. Kwa hiyo nafikiri kwanza tuwasifie wao, then tuwakumbushe Yanga kwamba kwenye mechi kama hizi siku nyingine mnatakiwa kufanya kudefine vizuri moments za uchezaji.
Bwana, Hayo ndio ambayo yamezungumzwa na Sistinho pamoja na Raymond Elias. Sasa tunahamia katika habari zilizojiri katika magazeti. Tunayashika magazeti ni mawili tu ambayo tunayo leo tena hapa, Mwanaspoti pamoja na Sports Extra. Bana, niasome au nisome nusu nusu?
Asome.
Lakini sasa hivi at least ameanza kupendeza, rangi zimechanganywa sasa hivi.
Ilikuwa rangi moja.
Rangi iko ukiingia tunakuta rangi moja hapa inawakawaka tu, lakini sasa hivi kidogo mambo naona Mimi sina rangi ninayopenda zote kwa sababu yakija lazima uyasome.
Wewe rangi ipi ulikuwa unaipenda?
Hata ikiwa ni blue tupu unasoma tu. Hakuna namna. Bana, Mwanaspoti tunasema hawa wasepe wabaki. Kaina inakuwa ngumu hii. Haya, hawa wasepe wabaki, mambo matano ya Benchikha Simba. Yaani hawajatajwa lakini zimewekwa picha. Picha kwa sababu ishatajwa manake majina mimi sinayajua, mimi nasoma tu. Inonga, Ayubu, Kennedy.
Hao ndo
Imewekwa tiki. Mimi sisemi kwamba wabaki au waondoke, imewekwa tiki. Alafu hapa kaekwa Kramo, Saido, Onana.
Hao ndo kuondoka.
Ayubu amewekwa tiki.
Ayubu tiki. Na umeona amecheza juzi. Bado hajampa tiki hivi, umeona?
Na mimi nimekuuliza swali.
Na sisi tumeona tiki na hizo X.
Ayubu tiki. Nani?
Kwa hiyo sisi hatuwezi kujua.
Mimi hatujui, huwezi jua kwamba hizi kama ni kama alama za barabarani, huwezi jua. Sawa bwana. Yanga yaja na mkakati mpya, Lomalisa Gamondi wafunguka. Sijui nini wamefunguka huko.
Na kwenye hiyo mkakati mpya wewe, yani niwahi kuzungumza kwamba timu zinazotoka ukanda wa Uarabuni yani ni moja kati ya timu ambazo ku execute game plan ya mwalimu ni superb sana. Anaweza asiwe bora sana, lakini mwalimu akiwaambia kwenye huu mchezo tukacheze hivi, huwa hawatoki nje ya kile ambacho wanakiamini na huwa wanafanya kwa ubora mkubwa sana, na ndio kitu ambacho natumai tujifunze kutoka kwao.
Twende hivi.
Inawezekana kwenye combination play, kwenye kucheza yani mpira tumewazidi, lakini kwenye execution na game plan wachezaji wetu wanahitaji kujifunza zaidi ku execute game plan.
Bana, hii habari tamu hii inasema Yanga iliomba mastaa watatu Simba.
Iliwaomba.
Iliomba.
Simba na Yanga zinaombana
Ndio hivyo imeandikwa hiyo. Mwanaspoti anasema Yanga iliomba mastaa watatu Simba. Hebu jaribu kuashumu nani na nani.
kwenye kuomba.
Yani hao walioombwa nani na nani?
Hawa rivals wanaombana.
Labda mkandaji
Labda mpaka mimi nisome hivi alafu kuwahitaji kwenda kwao.
Kibu.
kama
Yanga iliomba mastaa watatu Simba.
Mimi nitatafuta wachezaji ambao wana perform vizuri Simba, labda Kibu, si ndio? Mwingine ambaye ana perform na Yanga hawana ni striker Baleke. Mwingine ambaye ana perform na Yanga hawana au labda anaweza kwenda kucompete Yanga, labda Inonga, of course Inonga, yeah.
Inonga.
Sababu ukichukua profile ya Inonga kwa mabeki walioko Yanga anaweza kwenda kucompete.
Haya, anaweza kucompete. Sababu da namuona Gift Fred mpaka namuonea huruma. Mambo mazito kweli kweli.
Ameshindwa kucompete. Ndio wale wazao kashindwa kucompete.
Na nadhani tuwapongeze Yanga kwa kuwaamini wale vijana.
Hana dakika 90 za kimashindano.
Hana.
Anastola.
Tumtegemea Mapinduzi Cup, nadhani ndio sehemu wachezaji wengi wataenda kuonesha kwamba wanao pia wanao uwezo.
Atafika.
Unaweza ukafika, huwezi jua. Unaweza ukapewa nafasi ya mwisho sababu mkataba bado unao, kumvunjia mtu mkataba sio kazi ndogo.
Lakini nakumbuka walipokuwa Rwanda, nafikiri ulienda nao. Engineer Hersi kuna kauli moja alitoa.
Alizungumza, yeah, alisema kabisa.
Ile kauli mimi napenda sana kuishi kama viongozi wote watakuwa
Na alizungumza kwa mara ya kwanza kiukweli sijawahi kumuona engineer akizungumza yani kwa kuna furaha alafu akapitiliza kusema kwamba hatutamvumilia mtu.
Na ile ni kauli ambayo iliwaamsha. Na ile ni kauli ambayo to me ilijenga. Kwa sababu wachezaji waliichukua wakaamini, kumbe hata kama timu ina perform bado tuna kazi kubwa ya kufanya.
Yeah. Kuna kazi kubwa ya kufanya ya.
Aliwaamsha.
Yeah. Sasa itakuwaje sijui. Mwanaspoti bwana hilo. Twende sasa katika upande wa Sports Extra Jumanne. Baada ya Benchikha kutua Simba, panga kubwa linapita. Bosi atoa tamko zito, picha zile zile ila kibadilika kitu kimoja tu. Kule bwana pazito. Huku alikuwepo Inonga, Ayubu, Kennedy, akawepo Kramo, Onana na Saido. Saido amejirudia mara mbili. Huku amekuja Chilunda, Onana amejirudia mara mbili. Chama ametokea ndani ya Sports Extra.
Hawa wahariri wa magazeti kuna namna wanaibiana script.
Alafu Ayubu wanaiona script.
Mbona wamefanana? Kwa sababu hapo nimeangalia kwenye front page, picha kubwa ni ya Benchikha huko ni ya Benchikha kule, wachezaji kwenye box.
Yes. Utofauti tazama lilivyo Mwanaspoti, alafu twende kwenye Sports Extra ambao tuko nao kwa sasa. Unalitazama lilivyo. Kilichobadilika ni kwamba huyu amekuwekea kwa hapa, lakini huyu amekuja mara mbili. Sema huyu akaamua kuachia kodi, hajatoa kodi kwamba hakuna X wala tiki. Ni hawa tu. Alafu akasema baada ya Benchikha kutoa Simba, panga kubwa linapita, bosi atoa tamko zito.
Sasa neno panga na hawa wasepe ni mule mule.
Bwana, pazito, acha tusubiri tuone. Pacome aitaka Al Ahly.
Anaitamani, anaitaka mechi.
Anaitaka.
Nadhani Pacome ameshaanza kuonesha kwamba why amekuja Yanga kwa kile ambacho kimeanza kuonesha.
Kitu ambacho wachezaji wengi wa Simba msimu huu hawana, to be honest, kitu ambacho wachezaji wengi wa Simba hawana na wa Yanga wanacho ni kuna malengo ya timu, lakini kuna malengo ya mchezaji.
Alafu kuna malengo ya mchezaji. Yeah.
Nani pale Simba wewe unamwona anahitaji kuwa top scorer,
Haya. Labda Baleke.
lakini na yeye pia apewi dakika.
Bado yes.
Yaani malengo ya timu,
Sasa mwalimu hawezi kukupa kama huoneshi katika nafasi anayokupa.
umeona? Ukienda Yanga utaona kuna mtu anahitaji kuwa top assister.
Aoneshe na goli 7.
Yes.
Yaani kuna mtu anahitaji mimi ni lead ile
Lakini
list ya wanao assist sana, si ndio? Diarra na hamu ya kumaliza na clean sheet nyingi.
Yes. Unaona kuna kabisa akiruhusu goli kuna muda anakasirika yani.
Lakini Simba ukiangalia, kwa hiyo kuna kitu wachezaji wa Simba wanakikosa.
Anakikosa.
Hata ukiangalia tu uwanjani namna the way wanavyocheza. Yaani unaona huyu mchezaji hamna kitu anakihitaji uwanjani.
Anakihitaji, yeye yupo tu.
Lakini ukienda Yanga unaona mchezaji asipoassist akamaliza mechi anagombania hadi penalti.
Unaona? Mimi nadhani pia katika kitu ambacho kuna kitu ambacho Yanga kinafanya pia hata wachezaji wapambana wanaopewa nafasi aina ya wachezaji ambao wako pale nje. Imagine Loisho Boy tunaanza kumsahau.
Mimi sijamsahau.
Ambaye sasa yani wewe sasa hivi msimu huu, kwa sababu hatuzungumzii msimu uliopita, sisi tuko msimu huu. Tukianza kutoa rekodi za msimu huu, Sure Boy tutaanza kumweka pembeni.
Akiingia
Sasa ndio hicho kwamba aliyeko ndani
mara chache ulizomwona akiingia alifanyaje?
bado anao nafasi anaonesha, lakini sasa ndio hicho kwa sababu hawezi kuanza first eleven, maana tunaamini kwamba kwenye uwanja wa mazoezi bado hajampa asilimia.
Wakati Simba sabu na Abdalla Hamisi ambaye sidhani kama amewahi kupata dakika 20.
Sasa mpaka mwalimu anashindwa kumwamini, anaachana hapo wale wale, ujue bado hakustahili kuwepo pale.
Hata wao kwa wao kucompete ni shida.
Ndio maana yake hakuwepo kuwepo. Ndio maana nakwambia hata Benchikah ambaye amekuja, nimesema pale mwanzo, huyu ambaye amekuja, kikosi ambacho wachezaji ama mashabiki wanalalamika kwamba Saido fulani hatumtaki.
Benchikah na kazi.
Sawa, tunamtoa pale, tunaenda kumweka ndani kwa wachezaji waliopo. Tumpe muda mwalimu, ni swala la muda, tuachane nayo. Waarabu waipa Yanga mamilioni. Waarabu wameipa Yanga mamilioni sasa.
Mechi ya Yanga na Al Ahly ilivyomwaga mihela jana kule Zanzibar.
Milioni 40 hizo.
Sijui lakini wameandikaje, kwa hiyo mimi nimekisia.
Ndio hivyo. Haya bwana. Kocha afichua kinachoitesa Simba. Jamani jana tu hata masaa 24.
Bado kuna mateso.
Yani kinachoitesa. Kashafichua kwamba kinachoitesa.
Kasha, unafikiri mchakato wa kumpata ulikuwa ni wa siku moja? Nafikiri wakati kabla ya kusign contract alikuwa na analyze timu makosa yake na
Kwa alitaja. Lakini kilichonifurahisha ni kwamba amekuja pia kwa ajili ya kina Kisugu, kwa ajili ya kina Mzalamo, kina Agi, kina Pasi Milioni.
Kwa ajili ya pasi milioni.
Yeye ataja pia yani kwa ajili ya kina Siu Baleke.
Hivi mabegi uliyaona alikuja nao?
Begi moja tu. Mabegi mengi ya nini? Nguo zipo kibao mjini hapa.
Ananitabiria.
Nguo zipo nyingi mjini hapa. Nguo zipo nyingi mjini hapa. Ukienda Kariakoo pale unafanya shopping safi. Uzuri yeye hana mambo mengi, atakuwa anavaa uzi wa Simba muda mwingi na kofia za Simba. Track zipo, maisha yataendelea. Bwana, tugusie kidogo kimataifa. Nyuma huku linaandikwa Zubaa wachwe.
Kunani?
Picha hapa ni ubingwa, miamba ya Ulaya inawania taji la ligi ya mabingwa Ulaya na linashikiliwa na Manchester City kwa sasa ambayo inapewa nafasi ya kuitetea pia msimu huu.
Leo kuna mechi kadhaa. Ni kuna mechi ni usiku wa
ni usiku wa mabingwa.
Usiku wa mabingwa leo.
mabingwa. Kuna mechi nyingi lakini kubwa kubwa nafikiri ni mbili.
Mechi nyingi kweli kweli.
Mimi nitaangalia mechi ya PSG na Newcastle.
Nani?
Pia kuna mechi ya Barca na Porto, si ndio?
Yes, yeah, Barca na Porto, Manchester City na RB Leipzig saa 5.
RB Leipzig.
Yes. Lakini pia hata AC Milan na Dortmund mechi kubwa.
Nafikiri mechi kubwa hapo ni ya Newcastle na PSG. Japo hata Barca na Porto pia ni mechi kubwa.
Kwa hiyo AC Milan na Dortmund kwako sio kubwa. Ya AC Milan na Dortmund.
Kwa upande wangu mimi, sijui kwa upande wenu, lakini mimi kwa upande wangu mimi kwa sababu ukiangalia PSG wana kule Ufaransa wana ufalme wao.
Kwa upande wako. Lakini kesho ndo kuna kimbembe kesho.
Ulaya wameshindwa kufurukuta. Kwa hiyo wanahitaji kujenga ufalme wao.
Ulaya?
Newcastle msimu hapo form. Kwa hiyo kuna vitu tunahitaji kwenda kuviona kwenye hiyo mechi.
Bao la Garnacho lazua gumzo bwana.
Bonge moja ya bao.
Magoli nilikuwa nafunga mimi wakati niko shule.
Dakika ya pili na sekunde ya 38. Mchezo wa Manchester United dhidi ya Everton walikuwa wanacheza Goodison Park.
Yes.
Pasi inatoka kwa Dalot, ana whip cross. Garnacho anafanya muujiza ambao watu wamejaribu kufananisha na muujiza aliwahi kufanya The White Pele Wayne Rooney kwenye mechi dhidi ya Manchester City, kupiga bicycle kick na kumwacha Pickford akishangaa. Na nikukumbushe tu ni kinda wa miaka 19 ambaye anaishi maisha yake ya ndoto ya
Miaka 19. Mimi nimefunga nikiwa miaka 17 goli hili.
Kwenye level gani?
Sasa level tunatofautiana, yeye yuko wapi?
Mpira mwenzako.
Una ushahidi?
Yeye yuko wapi?
Una ushahidi?
Ushahidi ndio, clip zipo.
Ipo
Nitakuletea kesho kwenye kipindi. Yeye amefunga miaka
In fact ni
all in all.
19, mimi miaka 17.
goli kali sana. Raymond kazungumzia kuanzia kwenye creation. Mimi nilipenda ile move kuanzia inaanza kwa Linda. The way namna anatafuta nafasi nyuma ya mabeki wa Everton. Rashford anaenda anashambulia pembeni.
Kwenda pembeni, beki anamfuata, anaacha space. Dalot ambaye kwa muda huo kwenye hiyo move Dalot alikuwa kama namba 10, Bruno ndo alikuwa namba 2 wake. Yaani wamebadilishana nafasi.
Yes.
Dalot anashambulia half space, anapiga cross, yule mtoto ana analyze. Yaani mtoto anachambua.
Mtoto wapi bwana, ana miaka 19, sio mtoto tena.
Of course kwa mimi ni miaka 19 mtoto.
Ameshavuka.
Kwa hiyo angalia namna ambavyo umesikia Muhsin?
Yes.
Angalia namna ambavyo ana analyze ile situation. Kwa hii engo aliyopo huyu mpiga assist wangu, mimi nikae wapi? Mabeki walishaenda naye. Kwa hiyo akarudi nyuma, akageuka naye.
Nafikiri
goli kali sana.
Apewe pongezi. Apewe pongezi.
Inawezekana ikawa moja ya magoli moja goli bora la msimu.
Msimu haujaisha.
Yaani alihitaji hata kulinyunyiza. Ukienda
likifungwa jingine bora zaidi ya lile.
Lakini sio goli bora duniani.
Sawa, tumalize na hii. Sam ashusha pressure Barca.
Nani?
Sam.
Sam nani?
Kocha wa Barcelona. Xavi. Hapa amekosea kuandika huyo. Na mimi nikasoma hivyo. Xavi.
Xavi.
Xavi. Tamani nimejiuliza Sam yupi huyu?
Sijui kama anaweza kukosea.
Ni hizi zinatokea. Zinatokea. Xavi ashusha pressure Barca. Sawa bwana. Hayo ndio ambayo yalijiri katika habari za magazeti, lakini pia stori kubwa kwa sasa ni Benchikha yupo mjini na mechi yake ya kwanza dhidi ya
Sasa basi.
Sasa Mateso sasa basi.
Wakombozi kutoka ng'ambo.
Mateso, Mateso sasa basi.
Mateso? Mateso tena.
Kuna kauli kama nne hivi kazitoa Ahmed Ally.
Kwa sasa hivi nadhani kitu pekee cha kuwaaminisha mashabiki kwamba mkombozi amekuja ndio hiki, hakuna kingine. Na ndio maana Simba walinyamaza kimya, wakawa wanatujibu kwa vitendo, wakaleta fitness coach, kwa sababu huyu angekuja bila yule bado pia maneno angekuwepo. Angefundisha vipi?
Swali moja kabla hujafunga. Unaamini Benchikha ni modern football coach?
Kwa nini?
Yupo kwenye era gani?
Kuna watu wapo kwenye era ya modern football lakini wanacheza mpira wa old football.
Huu ni wakati gani? Mpira wa
Si tuache waliomchagua, wao ndio wameona
Ile system za kizamani, yani bado wanatumia ile mifumo ya kizamani.
Kama upi?
Mfumo labda wa 4-4-2, yaani double striker ule kwenye kushambulia anatumia 4-4-2, ile old 4-4-2.
Sawa bwana. Huyo ni Raymond pamoja na Sestinho wanakuambia kwamba Benchikha apewe muda, lakini pia mnyama akitaka afikie pale ambapo anapahitaji basi akubali kuingia front zaidi, yani mfukoni. Anachokitaka Benchikha apewe. Mimi naitwa Muhsin Kimonje na hii ni PMTV. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na hii ilikuwa ni Sports Gear. Tukutane wakati mwingine tena.
Crazy Rocket now available on PMBet.